Assalamu alaikum, karibu tena kupitia Voice Kitaa TV tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mchezo wa leo majira ya saa 1 za usiku, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Young Africans atakuwa anawakaribisha Namungo Football Club, vijana kutokea Lindi pale ambao wapo katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini mchezo mwingine mkubwa wa mapema ni bingwa mtetezi na mzungumzia Simba Sports Club ambaye yeye atakuwa katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya, wakati Simba atakuwa akicheza na Mbeya City. Huo ndo mchezo ambao nafikiri na wenyewe unatazamwa sana, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 za jioni. Michezo yote itakujia moja kwa moja, matangazo ya moja kwa moja kupitia hapo Voice Kitaa TV. Cha msingi na kikubwa, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na matangazo ya moja kwa moja pia itakuwa na kufikia popote pale ambapo utakwepo. Yanga inaingia mchezoni pia leo, hilo natakiwa pia za kuweza kufahamu, na nitakufahamisha jinsi ambavyo mambo yamekwenda ama maandalizi kwa jinsi ambavyo yamefikia ni kwa asilimia ngapi. Twitter pamoja na Instagram yangu nifuate, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOY EVA Eva, itakuwa ni mpango mzima. Haya, turejee sasa. Yanga leo inaingia mchezoni. Ikumbukwe mchezo uliopita ambao wamecheza na Azam, walishindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana, yani 0-0, licha ya kuwepo na malalamiko mengi ama kulalamikiwa kwa mwamuzi na maamuzi ambayo yaliweza kuweza kufanyika kwenye mchezo huo, huku Azam wakidai kwamba walikuwa wanastahili kuweza kuchukua alama tatu muhimu kwa sababu mwamuzi kama aliyumba hivi na kushindwa kutafasiri vyema sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Leo dimbani tena dhidi ya Namungo Football Club kwenye mchezo wa kwanza Yanga walivyocheza, nazungumzia mzunguko wa kwanza, mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1, na kumbukumbu zangu ziko vizuri. Ni mchezo ambao pia ulikuwa na mambo mengi, baadhi ya nyota hawakuweza kuweza kusafiri kuelekea pale mkoani Lindi. Antonio Nugaz ni ofisa uhamasishaji kutoka kikosi cha Yanga, ananijuza lakini pia anatujuza na wewe ambaye unatufuatilia kupitia hapo Voice Kitaa TV kuhusiana na maandalizi yao kuelekea mchezo wa siku hii ya leo majira ya saa 1 za jioni ama saa 1 za usiku. Nugaz, salamu ni zipi ulizonazo?
Lamine Moro red card kwa sababu ni straight red card, kwa hiyo atakosa ile automatically, anakosa michezo miwili, na namna ambavyo tutamkosa Papy Kabamba Tshishimbi, na pia vile vile urejeo wa Juma Abduli Mnyamani, fundi mzee wa kumwaga maji, anarudi baada ya nafasi yake kucheza vizuri kabisa na Deus Kaseke kwa kufuata masharti ya mwalimu namna gani ya kucheza namba 2 kwa timu ya Young Africans. Lakini kesho tunakwenda kucheza mchezo mgumu sana, mchezo ambao tunakutana na Namungo ambayo iko vizuri, wana morali, ni timu ambayo ukitazama namna ambavyo wanavyocheza, hata mchezo wa mwisho dhidi ya wao tuliweza kupata sare sisi, manake sio wao, sisi tulikuwa wageni, kwa hiyo wao ndio walijitahidi kuweza kukomboa. Kwa hiyo tunautazama kuwa ni mchezo mgumu ambao utafanyika kesho uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Ni ofisa wa uhamasishaji Antonio Nugaz. Hiyo ni jana wakati tuna zungumza naye ama tulivyoweza kuweza kuzungumza naye, na imani umeweza kuweza kusikia kile ambacho amekizungumza kuhusiana na ujio wa nyota kama Juma Abdul ambaye anarejea kwenye kikosi kwenye mchezo siku hii ya leo. Alikosa mchezo uliopita kwa kuwa na kadi tatu za njano, hivyo ilazimika yeye kuweza kukosa mchezo dhidi ya Azam Football Club. Lakini pia Lamine Moro ambaye anatumikia adhabu yake ya kadi nyekundu, nafikiri ataimaliza leo ama mchezo wa leo ukimalizika, basi mchezo unaofuata Lamine Moro atakuwepo kama kawaida kazini, lakini kwa leo ataendelea kuweza kuitumikia adhabu yake ya kadi nyekundu. Kwa upande wa Namungo Football Club pia wameweza kuweza kuzungumza na jinsi ambavyo wamejiandaa kuelekea kwenye mchezo siku hii ya leo dhidi yao na Yanga, ambao Namungo wao watakuwa ugenini ama watakuwa wageni mbele ya Yanga. Ofisa habari wa kikosi cha Namungo Football anazo taarifa zaidi kuhusiana na maendeleo ya kikosi chao lakini wao pia jinsi ambavyo wamejipanga na kina nani ambao watakosekana kwenye mchezo, lakini pia ni kina nani ambao tutarajie kuweza kuwaona kwenye mchezo siku ya leo.
Ya kimwili na kiakili tumejiandaa vizuri tuweze kupata pointi 3 katika uwanja wa away, lakini pia tuko vizuri pia, wachezaji wengi ambao walikuwa majeruhi wameanza kurejea. Kwa hiyo naamini ni mechi yetu kwetu sisi ambayo ni muhimu kupata pointi 3.
Sawa, ni kwa upande wa Namungo, huyo ni ofisa habari wa kikosi cha Namungo pia kwa ilichokizungumza kwamba kikosi kipo fiti na wapo tayari kuweza kupambana na Young Africans kwenye mchezo siku hii ya leo, ama mchezo ambao utapigwa leo majira ya saa 1 za usiku katika dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Na pia nafikiri kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Namungo bado yupo katika nafasi ya 4 kwenye msimamo, na Namungo pia wamekuwa kwenye kiwango bora zaidi kwa msimu huu, licha ya kwamba ndio waliweza kuweza kupanda daraja kwa msimu huu, lakini wameweza kuweza kukamua kweli ama kuweza kutoa upinzani kwa vilabu vikubwa ikiwemo Yanga pamoja na Simba, kwa sababu hata walivyokutana na Simba, Simba alishinda kwa mbinde sana, alishinda mabao 3-2, na kulikuwepo na yani mambo mengi ikiwemo maamuzi ambayo pia yalikuwa yakizungumzwa kwamba kama kocha refa naye alishindwa kuweza kumudu mchezo siku hiyo wakati Namungo alivyocheza na Simba. Kwa hiyo mchezo Namungo kila ambavyo imekutana na hizi timu kubwa imeweza kuweza kuonyesha pia wao hawakupanda kwa bahati mbaya. Mchezo wa kwanza tuliuona Yanga walisafiri mpaka mkoani Lindi na mchezo uliweza kuweza kumalizika tena kwa sare ya bao 1-1, mchezo ambao pia Yanga walikuwa wamezidiwa kila idara na walibahatika kuweza kulazimisha angalau hiyo sare ya kufungana bao 1-1. Sasa leo hapa uwanja wa Taifa itakuwaje? Na ni mchezo mgumu ama mchezo ambao utakuwa ni mkali kwa sababu Yanga yupo katika nafasi ya 3, halafu Namungo yupo katika nafasi ya 4. Kwa hiyo unaweza kuweza kuona hiyo vita hapo, na kila mmoja anapambana kuweza kutafuta hiyo nafasi ya hapo juu ama kuendelea kuweza kusogea katika nafasi za juu. Yanga alama zake ambazo ameshaweza kuzivuna kwenye michezo yote 30, ameendelea kuweza kusalia katika nafasi ya 3, huku Azam pia akiendelea kuweza kubakia katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Bingwa mtetezi mnyama mkali Simba Sports Club dimbani yeye leo ataingia, bado ana alama zake zile zile ambazo amezikusanya kwenye michezo yake yote na bado anaongoza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na ndo mchezo wa mapema, japokuwa kwamba kuna michezo mingine kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo itachezwa leo, ambayo itapigwa. Wacha nikufahamishe hapa kwa jinsi ambavyo ratiba ilivyo ama jinsi ambavyo mambo yatakwenda ili uweze kuweza kufahamu hata kwamba hii ratiba ama mambo ambavyo yatakuwa kwa siku ya leo. Mchezo ambao nimekuambia pia ambao unatazamwa ama utakuwa ukitazamwa pia sana ni pamoja na mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City ama Mbeya City ambao watakuwa wapo nyumbani kwenye mchezo huo. Haya, TPLB naona kwenye ukurasa wao, kwenye taarifa zao hawajaweka ratiba ya michezo ya leo. Maanake ni kwamba haya, ila afahamu hivyo kwamba Simba atacheza dhidi ya Mbeya City, alafu mchezo wa usiku utakuwa ni Yanga dhidi ya Namungo Football Club. Michezo yote itachezwa siku hii ya leo, na nafikiri kwa jinsi ya kuweza kimbizana na ratiba ndio maana imepangwa muda tofauti, na lakini pia watu kuweza kupata muda wa kuweza kufuatilia, kwa sababu pambano la Simba litakavyoweza kumalizika baadaye muda kama walisali moja hivi mchezo wa Yanga na wenyewe utaanza, kwa sababu watu wanatamani kuweza kuona burudani zote, na hivi ndio vilabu ambavyo vina mashabiki wengi zaidi ama vina wafuatiliaji wengi zaidi. Hivyo imekuwa Kidogo ratiba zikiendana na muda ukawa ni mmoja, kumekuwepo pia na malalamiko ambayo yamekuwa yakijitokeza kuhusiana na upangaji wa ratiba ya michezo hii ya Simba, lakini pia ratiba ya michezo ya Yanga. Mtazamo wako ni upi? Na mashabiki wa Yanga bado wameendelea kuweza kulalamikia kuhusiana na kiwango ama viwango vya baadhi ya wachezaji ambao wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Luki Eymael. Tutarajie nini leo ama kipi ambacho watakifanya leo? Je, kocha atakuja na mbinu nyingine mpya ama kuna kitu kingine kipi ambacho atakifanya ili kuweza kuboresha na kuweza kupunguza angalau basi yale malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa na baadhi ya mashabiki wa kikosi cha Yanga? Ili kuweza kufahamu yote haya, nikwambie kwamba bado zipo taarifa nyingine nyingi ambazo utafahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV kwamba je, kocha ataingiaje leo ama ataanzaje kwenye mchezo siku ya leo. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini usisahau kwamba pambano la Mbeya City dhidi ya Simba Sports Club, matangazo ya moja kwa moja, alafu baadaye tutajiunga kwenye mpambano mwingine wa Yanga dhidi ya Namungo Football Club. Kama vipi baadaye.
Wape salamu.